Dozen Selection.
What's poppin guys, karibu tena kwenye Dozen Selection. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection. Time hapa tuko kwenye GetToKnow. Ni kwamba sasa hivi kuna michongo kibao ambayo imeendelea kutrend kupitia internet in and out of Tanzania. Hongera sana kwa Chance the Rapper pamoja na Kristen. Wawili hao wameamua kufunga ndoa Jumamosi Machi 9 mwaka huu 2019, ikiwa ni ndoa ambayo imekuwa ya siri sana. Mtandao wa US Weekly umeripoti kwamba marafiki wa pamoja na Chance the Rapper pamoja na watu wake wa karibu walipata nafasi ya kuattend kwenye wedding party hiyo ambayo ilikuwa ni asiri sana, ambayo ilifanyika pande za Newport Beach, California, ambapo mastaa wengine kibao kama Kanye West na Kim Kardashian waliwakilisha wasanii wengine kibao kwenda kukata keki pamoja na Chance the Rapper. Huo ni mchongo ambao nimekusogezea leo kupitia GetToKnow hapa Dozen Selection. Kwenye GetToKnow leo nataka nikwambie Februari 22 Nicki Minaj aliahirisha show yake pande za Slovakia kwa matatizo ya kiufundi, yani masuala ya sound pamoja na deliverance ilikuwa ni mbaya kinoma. So tatizo hilo limeonekana kuwa sugu kwa show nyingine za Minaj na ameamua kuahirisha tena show nyingine. Weekend iliyopita kule pande za Ufaransa, Nicki Minaj aliamua kuahirisha show nyingine tena na kutoa sababu kwamba ni tatizo la kiufundi. Lakini this time around washikaji hawakumuelewa kabisa. Mashabiki walianza kupaza sauti kwa kupiga kelele nyingi na kutaja jina la Cardi B, ikiwa inaonyesha kwamba ni dhiaka, kwamba wamechoshwa na zile drama za Nicki Minaj kudai kwamba sound haiko poa na hawezi kuperform. GetToKnow kwamba kama wewe ni shabiki wa Justin Bieber, nataka nikupenyezee taarifa fulani hivi ambayo kama pengine ulikuwa uijui, unaipata fresh kupitia hapa Dozen Selection. Justin Bieber amethibitisha kiukweli kwamba alipitia wakati mgumu sana kiafya. Awali iliripotiwa kwamba mwimbaji huyo alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya afya ya akili, yani mental health. Kuna sometimes kama dishi ilikuwa la yumba hivi, anakuwa analeta picha picha fulani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram jana Jumapili, alitujuza upande wake wa hali kwamba alikuwa amepitia wakati mgumu sana na alipata nafasi ya kupumzika na alikuwa anahitaji maombi ya fans wake kote duniani. Lakini kuna picha ambayo ilipostiwa akiwa na Kanye West pamoja na meneja wake ambaye anafahamika kama Scooter, wakiwa wameshikana mikono na wanasali pamoja. Kwa hiyo imani imemwingia sana Justin Bieber baada ya kupitia wakati mgumu wa matatizo ya kiakili, na ameamua kurudi na kuomba mashabiki pia, kama una nafasi na wewe ni fan wa Justin Bieber, unaweza kumwombea Justin Bieber wherever you are. GetToKnow this, Davido ni jina kubwa sana Afrika, jina ambalo limetawala kwa tuzo pamoja na mafanikio makubwa sana kwa wasanii wa Afrika. This time around Davido amefanya kitu kikubwa sana kuwakumbuka washikaji wake ambao wamempa tafu kwa muda mrefu sana. So sasa hivi imekuwa ni zamu ya personal assistance wa kwake, jamaa anaitwa Lati Bola. Amemzawadia gari kubwa aina Mercedes Benz GT4 ya mwaka 2018 ambayo thamani yake kwa pesa kibongo inakuwa around milioni 375. Sasa star huyo wa Nigeria alitumia ukurasa wake wa Instagram weekend iliyopita kuonyesha zawadi hiyo mpya ikishushwa kwenye gari na kuandika ujumbe mzito kwa Lati. Amekuwa akimsaidia Davido tangu akiwa na umri wa miaka 13 mpaka right now. Huu ni moja kati ya mchongo ambao nimekusogezea kupitia GetToKnow ya Dozen Selection. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Minute Advance Letuo.